Baada ya kifo cha aliyekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, baadhi ya watu walionyesha hisia zao mbalimbali na kuguswa kwa msiba huo. Lakini mmojawapo alikuwa ni mwanamuziki mkongwe kabisa Afande Sele, ambaye yeye alituma audio ambayo alitoa maneno ya kuumiza na ya kumgusia Mwenyezi Mungu kama hayupo duniani, kwa jinsi msiba ulivyomgusa. Na wengi walitoa comment zao pale. Yeye aliomba ajaribiwe basi kufanyiwa kama ni dua au kama ni nini ili watu waamini
Leo unaacha huko Iraki ateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu. Kila siku anasema Mungu, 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 lakini Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Mnakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia mzee betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitu cha Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilokuwepo, halitendi, halionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yaani watu wanalipigia magoti, alifanya chochote. Watu wameteseka miaka na miaka, alifanya chochote. Motherfucking God, narudia kusema, anayejua kwamba kweli anaamini huyo Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue AFANDE Sele, kuma mamake onekana atakufa. Hamna cha Mungu wala nini, motherfucking Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sana naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini?
kwamba huyo Mungu yupo na hawezi kumfanya kitu chochote. Kwa namna moja au nyingine iliwagusa watu wengi sana, ukiangalia mashehe ambao wao nao wakaja kama kumwataki hivi na kusema kwamba fanyia dua ambayo basi itamuonyesha kwamba au itakuwa fundisho kwake. Lakini sasa wasanii wamekuwa kama vile wakimkingia kifua msanii mwenzao. Kama ni True Boy, yeye aliandika kwamba kiongozi wa dini kazi yake ni kukuelimisha na kukuombea ili umjue zaidi Mungu na uachane na maovu. Ukiona kiongozi wa dini anaropoka anasema umekosea na tunafanya maombi Mungu akuadhibu, huyo ni muuni kama wauni wengine. We enjoy tu, hakuna litakalo kufika. Mungu hapangiwi cha kufanya na wanadamu, alafu wahuni. Alafu kaeka kimoji kama cha kushukuru hivi. Lakini wasanii wengine kama Official Diana Kimaro, yeye alitumia ujumbe kwamba God loves you bro. Akaandika pale Matthew 4:7, Jesus said unto him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Lakini vile vile akaweka ujumbe wake pale mrefu kabisa. Lakini ukiachana kuna Juma Lokole naye aliposti vile vile na Mabeste. Lakini zaidi ya yote Afande Sele akarudi tena katika jamii na kuomba msamaha. Hebu sikiliza hizi clip alafu niambie wewe nini maoni yako.
Huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tusitumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigia Magufuli humu, Hata mtu kama Yona anampigia mdo John Magufuli, maisha yake anamwamini.
Asante kwa kutazama Kiki TV Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele. Endelea kuwa nasi.